Njombe oye! Kama we mkulima na umefutwa na kitambaa cheupe cha Mama Samia machozi kwa bei ya mbolea, nyoosha mkono. Mheshimiwa Rais, nataka nitumie nafasi hii kukushukuru kwa niaba ya wakulima wote, na nitumie nafasi hii kuwaambia wakulima wa mkoa wa Njombe, mkoa huu ni mmoja kati ya mikoa inayozalisha sana zao la chai. Mkoa huu ni mmoja kati ya mkoa unaozalisha kiwango kikubwa cha zao la parachichi, Mheshimiwa Rais, pamoja na mahindi. Mheshimiwa Rais, chai ni moja kati ya mazao ambayo yalipata msukosuko. Nataka niwaambie wakulima wa chai wa mkoa wa Njombe, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, mwezi wa 9 tutakutana hapa Njombe na wanunuzi wote wa chai ili kupitia upya mfumo wa bei ya chai na kuitazama upya bei yetu ya chai. Na sababu zipo. Sababu kubwa ni mbili. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, serikali inatoa ruzuku ya mbolea. Maana yake estate zote na wanunuzi wote wa chai watakuwa sehemu ya wanufaika wa bei ya ruzuku. Kwa hiyo gharama za uzalishaji zitapungua. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, wanunuzi wa chai, chai yetu yote imekuwa ikiuzwa kupitia mnada wa Mombasa. Serikali ya awamu ya 6 tukishirikiana na kampuni ya Mtanzania inaitwa Bravo, kwa sababu mfumo wa uuzaji wa chai duniani kote unakuwa ni public na private partnership. Tunaanzisha mnada wa chai katika eneo letu la Dar es Salaam, na sasa hivi magodown tayari yameshaanza kuandaliwa, mfumo wa kuuza chai umeanza, na ninataka niwaambie wanunuzi na Watanzania wote, mikataba yote ya kuuza chai itasajiliwa katika soko la chai la Tanzania ili tuweze kujua bei halisi ya chai inayouzwa nje, ili tuangalie bei anayoipata mkulima siku ya mwisho. Mheshimiwa Rais, siku ya tarehe 8 umezindua skimu ya kutoa ruzuku ya mbolea. Na hapa Njombe kuna mawakala wengi wa mbolea. Nataka nitumie nafasi hii kuwaambia mawakala wa mbolea, bei ya mbolea iliyozinduliwa na Mheshimiwa Rais na ambayo itatangazwa kupitia magazeti na television itakayoanza tarehe 15 mwezi wa 8, bei hiyo ni moja kuanzia Dar es Salaam mpaka mwisho wa Tanzania. Ikiwa kijijini, ikiwa mjini, bei ni moja. Serikali inatoa ruzuku ili kuweza kufanya bei ya mbolea iwe na utulivu na iwe bei moja. Kama DAP itauzwa Dar es Salaam shilingi 70,000, itauzwa hivyo hivyo Njombe, itauzwa hivyo hivyo Makete, itauzwa hivyo hivyo Kalambo, itauzwa hivyo hivyo Lupembe. Bei ya mbolea itakuwa moja Tanzania nzima. La pili, bei ya urea ambayo tumekuwa tukiinunua 130,000 itakuwa shilingi 60,000. Bei ya kan ambayo tumekuwa tukiinunua kati ya 110,000 mpaka 115,000 itakuwa shilingi 60,000. Bei ya SA ambayo tumekuwa tukiinunua shilingi 100,000 ama shilingi 90,000 itakuwa shilingi 50,000. Bei ya mbolea za kupandia zote za NPK, Yara, Mila na zingine zote itakuwa shilingi 70,000 kutoka 130,000. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ambalo nataka niseme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana baada ya kikao cha wazee tulifanya kikao mimi na yeye. Kwa kuwa yeye ni mmoja kati ya wakuu wa mikoa wa kwanza walioitikia mfumo wa uanzishaji wa mashamba ya block farm ya vijana, tumekubaliana na ndugu yangu Anthony Mtaka atafute ardhi katika mkoa wa Njombe zisizopungua jumla ya ekari 40,000. Fedha ulizotupatia Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kufungua mashamba ya vijana tutawekeza, na hapa kitakuwa ni kituo chetu cha Igeri cha TARI, ndicho kitakachotumika kuzalisha mbegu kwa ajili ya ukanda huu wa nyanda za juu za kusini, kwa ajili ya kuzalisha mbegu za ngano.
Tutatumia kituo hicho kama multiplication center, na hivi leo nimeongea na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, kwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo awasiliane na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha ili kuziomba fedha za awali milioni 400 tulizozitenga kwa ajili ya kuweka katika kituo cha Igeri ili tuanze process ya multiplication kwenye ukanda, kuzalisha mbegu ambazo ni za ukanda wa baridi kwa ajili ya zao la ngano. Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo nitaka niseme ni waambie wakulima wa parachichi. Mwaka huu kidogo bei ilianzia 2000 ikaendelea kushuka. Nataka niwahakikishie tumeshatengeneza mwongozo ambao utaongoza sekta ndogo ya parachichi, ambao utaongoza msimu unaanza lini, gredi ziko namna gani, bei za kuanzia zianzie wapi, ili wanunuzi wanapoingia sokoni kuwe na chombo kinachowaongoza na kuwasimamia, na ili tuone sokoni kuna ushindani wa haki, mazao yanachumwa kwa kiwango, kwa standard inayotakiwa. Ombi langu kwa wakulima wa parachichi, na waombeni, acheni kuwauzia madalali parachichi ambazo hazijakomaa, zinaenda kutuulia soko huko nje. Na nitumie nafasi hii kuwaomba wakuu wa wilaya na wakurugenzi, simamieni tutakapotoa mwongozo, mwongozo usimamiwe. Mwongozo huo utaonyesha tarehe ya msimu kuanza, ili parachichi zetu zivunwe zikiwa zimeshakomaa na zimeiva. Tukipeleka parachichi ambazo hazijakomaa kwenye soko, zinaenda kutuulia soko letu, tusipate matatizo waliyopata majirani zetu. Mheshimiwa Rais, nimalizie kuwaambia wananchi wa mkoa wa Njombe, tumeshafanya tathmini baada ya wewe kutupa maelekezo ya kuangalia maeneo yote yanayofaa kwa ajili ya umwagiliaji katika mkoa wa Njombe. Tathmini yetu ya awali inaonyesha kwamba mkoa wa Njombe una eneo linalofaa kwa umwagiliaji lenye ukubwa wa hekta 23,144 ambazo tutawekeza jumla ya bilioni 63. Lakini niwaambie wakulima wa chai, tutaanza kutumia mfumo wa umwagiliaji katika zao la chai. Serikali itajenga mabwawa na kuchimba visima katika maeneo ambayo wakulima wadogo wa chai mnalima chai ili kuweza kuongeza tija na kuongeza uzalishaji. Mwisho, Mheshimiwa Rais, nataka tu nikuhakikishie maamuzi uliyoyafanya ya kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, ni maamuzi sahihi kabisa. Ni maamuzi ambayo yanalinda usalama wa nchi yetu, ni maamuzi ambayo yanalinda ukuaji wa uchumi wetu, ni maamuzi ambayo yatatusaidia Watanzania wengi walioko katika sekta ya kilimo kuondoka katika umaskini. Nimalizie kumwambia ndugu yangu Mtewele, sijui kama yuko hapa, sijui kama yupo. Huyu ni wakala mkubwa wa mbolea. Mtewele, naamini umejisajili. Mtewele, nafahamu umefungua maduka maeneo ya Makete na maeneo mengine. Ninakuomba na ninakutahadharisha usiingie mkenge wowote kwenda kinyume na usambazaji na mwongozo ambao serikali imeutoa. Wewe uza mbolea ya supplier yoyote, kampuni yoyote, sisi tutakulinda, na mtu yoyote asikutishe kukuambia kwamba atakuondolea uwakala eti kwa sababu unakwenda kinyume na wanachokitaka wao. Nitumie nafasi hii kuyatahadharisha makampuni ya mbolea. Fedha yenu ya ruzuku serikali imetenga, na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Fedha tunafanyia kazi kuzipokea, na taasisi za fedha ziko tayari. Ni lazima sote tufate mwongozo ambao umetolewa. Mkulima akajisajili, nenda kwenye serikali ya kijiji, nenda na kitambulisho chako cha NIDA. Kama hauna, waziri wa mambo ya ndani atatoa maelezo ya ziada. Nendeni na namba zenu, mtasajiliwa. Ukitoka, mawakala wote lazima wawe na POS. Sisi tumeshatoa zile QR code, kila mfuko utabandikwa neno ruzuku na QR code inayotofautisha mfuko mmoja na mwingine. Mtu akijifanya kuskani mfuko aufiche ndani alafu aje aurudie mara ya pili, itakuwa imekula kwake, kwa sababu namba ile ikishaskaniwa mara moja haiwezi kurudi mara ya pili.
Tumalize, Mheshimiwa Waziri.
Naomba Mheshimiwa MC nivumilie katika hili. Watu wanaiba sana fedha za ruzuku. Kwa hiyo nataka nitoe elimu ambayo watu waweze kunielewa.
Mkulima ukifika dukani kwenda kununua mbolea ya ruzuku ya serikali, swali la kwanza utakaloulizwa, umejisajili? Hata kama hujajisajili, mwambie ukweli, sijajisajili. Atakuelekeza sehemu ya kujisajili. Watachukua jina lako, watakupiga picha, watachukua alama ya kidole gumba na namba yako ya simu. Ni muhimu uweke namba yako ya simu ili sisi tukiamua kufuatilia kama umenunua huo mfuko tuweze kujiridhisha kweli umenunua huo mfuko. La pili, usinunue mfuko wowote wa mbolea ambao haujaandikwa neno ruzuku na hauna namba ya QR code. Utaona kidude pembeni ambacho kina stika. Ukiiona mbolea haina hicho kitu, toa taarifa kwa viongozi wa serikali walioko jirani. Hiyo ni mbolea ya usanii ambayo aidha imebanduliwa neno ruzuku, na nyinyi muwe ndio watu wa kwanza kulinda ruzuku hii kwa sababu ni kodi zenu. Rais amezikusanya, anawarudishia nyinyi ili muweze kuzalisha. Tusirudie makosa ya ruzuku iliyopita iliyowafaidisha mawakala badala ya kuwafaidisha wakulima. Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri.
Asante, naomba makofi mengi kwa Mheshimiwa Hussein Bashe. Kilimo oye! Kilimo.